Nione mikono mpaka mwisho kule. Naomba mikono mpaka mwisho kule. ACT Wazalendo. Asanteni sana wananchi wa Ujiji, wananchi wa Kigoma, umati huu wa watu ambao mmekusanyika leo katika uwanja huu wa Kawawa ni ishara dhahiri ya kwamba sisi ndio washindi katika uchaguzi uliomalizika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama CCM wanaamini kwao wao ndio washindi, waje wathubutu kutujibu kwa mkutano kama huu hapa Kawawa. Wanaweza? Wanaweza. Sisi ndio wenye mji huu, na leo tumewaonyesha kwamba sisi ndio wenye mji huu. Mtu aliyeshindwa hawezi kuwa na furaha hii tulionayo. Mtu aliyeshindwa hawezi kukusanyika hapa na kufanya mkutano kama huu ambao tunaufanya. Watu wa Kigoma mjini, napenda kuwashukuru sana sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa nidhamu kubwa ambayo mmeionyesha, na kwa ushiriki wa mzuri kabisa wa uchaguzi ambao umekwisha. Nataka niwapongeze wagombea wetu wote, wale ambao walifanikiwa kuwa kwenye karatasi za kura na hata wale walioenguliwa kwa kuonewa na watendaji ambao wanaipendelea CCM. Wote nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya kwenye kampeni, kujenga hoja, kuelezea sera zetu na ilani yetu. Mungu awabariki, na nyinyi ndio washindi halali wa mitaa yenu mliogombea. Inawezekana kwamba waliotangazwa kushinda wakakalia viti kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa, lakini hawana watu. Wenye watu ni sisi, viongozi wa watu ni sisi, na sisi tutaongoza watu wetu kwa namna tunayotaka sisi. Hatutatii mwenyekiti yeyote ambaye hakuchaguliwa na watu akatangazwa na tume ya uchaguzi. Tunawaambia watu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, kuanzia leo hii msitoe ushirikiano wowote kwa mwenyekiti yoyote wa mtaa ambaye amejipachika, hakuchaguliwa na amewekwa pale kwa nguvu ya kura za bandia. Tunatangaza kuwasusia ofisi zao, tunatangaza kutowapa ushirikiano, tunatangaza kutoshiriki kwenye shughuli zao zozote mpaka uchaguzi utakaofanyika upya chini ya tume mpya ya uchaguzi, chini ya sheria mpya ya uchaguzi, ili tuweze kuchagua watu ambao wananchi wanawataka na sio kuchagua watu ambao wanawekwa na vyombo vya dola. Nyinyi ni mashuhuda, mlishuhudia kura za bandia zilivyozagaa mitaani. Unakuta kura ya bandia anayo mgombea wa CCM, anayo mjumbe wa balozi wa nyumba kumi kumi wa CCM, hata masanduku ya kura hayajafunguliwa. Uchaguzi umepoteza maana kabisa. Uchaguzi haukuwa na credibility yoyote. Unawezaje kuwa na uchaguzi? Maafisa wa halmashauri, maafisa wa manispaa Wanatoa kura za bandia, wanawapa watu waingize kwenye masanduku ya kura. Uchaguzi wa namna gani huo? Utumishi gani wa umma huo ambao unapoteza maana kabisa ya kura? Kura zikiwa mtaani, kura zikiwa mtaani zina maana gani? Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii, nyingi, katika jambo ambalo halikuwahi kutokea ni kuona kura bandia barabarani. Tumeanza kuona kura bandia mwaka 2020. Tukadhani kwamba sasa chini ya serikali ya awamu ya sita angalau tutarudi kwenye mazingira yale tuliyokuwa nayo kabla, lakini na wao ni yale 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 2020. Aibu kubwa. Unawezaje kuwa na kura za bandia mtaani? Tumekamata watu wengi sana, vijana wamefanya kazi nzuri sana, tuliweza kudhibiti vizuri sana. Kura nyingi zimekamatwa mtaani, nyingi. Kuna kijana mmoja mtaa wa Lake Tanganyika kanionyesha mimi amekamata kura 400, mtu mmoja kwenye mtaa mmoja, na mitaa mingine mbali mbali. Kule Mwandiga mliona video imezagaa, mtu amekamatwa mgombea na kura 800 peke yake. Anazipeleka wapi? Watu wenyewe waliojiandikisha kwenye mtaa wake hawafiki 250. Ana kura 800. Na ndio maana vituo vingi matokeo yaliyotangazwa, ukitazama idadi ya wapiga kura na matokeo yaliyotangazwa na kura walizowapa CCM haviingiliani kabisa kabisa, kwa sababu ya kura bandia. Kuna kijana wetu mmoja wa mtaa wa Mji Mwema anaitwa Jerome. Watu wa CCM walimteka, halafu wakawapelekea polisi. Polisi wakampiga sana yule kijana, wakamkanyaga kanyaga mgongoni. Anaumwa sana hivi sasa yule kijana. Analazimishwa eti aseme na ACT Wazalendo ilimpa kura bandia. Kura zenyewe zimewekewa tiki ya CCM. Sasa mtu wa ACT atakuwaje na kura za bandia ambazo zina tiki ya CCM? Na wanaoshiriki vitendo hivi ni askari wetu, watu wa polisi ambao wanaishi kwa kodi zetu, wanavalishwa kwa kodi zetu, wanafanya kila kitu kwa kodi zetu, wanashiriki kipumbavu kabisa katika kunajisi mchakato wa uchaguzi. Kule Rubuga, afisa wa polisi, inspector, ana nyota 3, amefika kwenye kituo, ameweka kura za bandia mfukoni na kwenye soksi. Sasa sijui ni yule ngamia, sijui ni nini, kura zikamwagika mwa ndani ya kituo. Mgombea wetu pale akamkamata yule polisi, watu wakazingira kituo mpaka mkurugenzi na OCD wakafika pale. Mgombea wetu yule akavuruga yale masanduku ya kura kwa sababu tayari zimeshanajisiwa. Jana usiku polisi wamevamia nyumbani kwa yule kijana wetu, wameenda wamevunja vyombo, wamefanya kila kitu. Wapumbavu, hawana aibu polisi hao. Nilitegemea kuona yule inspekta wa polisi anashtakiwa kijeshi kwa kufanya jambo la aibu kwa jeshi la polisi, lakini polisi ndio wanaandaa watu, wanaenda Rubuga, wanasumbua watu, wanavunja nyumba za watu. Nataka nimwambie IGP Kamanda Wambura kwamba polisi wako, afisa wako wa polisi, inspector ana nyota 3, anakamatwa, anaweka kura kwenye sanduku, na mkurugenzi kaona, OCD ameona. Kwa nini anayenyanyaswa na kutafutwa ili kukamatwa apigwe ni mgombea wetu na sio yule polisi kukamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi? Sheria gani za jeshi la polisi zinaruhusu afisa wa polisi Kubeba kura za bandia kuziingiza kwenye sanduku la kura. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tuna maana polisi wa wote, maslahi ya wote. Polisi mshahara wake sio kodi ya wana CCM peke yake. Polisi mshahara wake ni kodi zetu wote. Nyie mmewahi kusikia shamba la polisi? Mmewahi kusikia kiwanda cha polisi? Ila shamba la magereza mmesikia, shamba la JKT mmesikia. Ni kwa nini mnadhani hamna shamba la polisi? Ni kwa sababu katiba yetu na sheria zetu zimeelekeza kazi ya polisi ni moja tu, ni kutulinda sisi, sio kutuonea, sio kutupiga, sio kutuua. Ndio maana polisi na idara ya usalama wa taifa ndio vyombo pekee vya kijeshi hapa Tanzania ambavyo havishiriki kwenye shughuli za uzalishaji, kwa sababu kazi zao hazihitaji wao kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji. Wao tunawalisha, tunawavisha, tunasomesha watoto wao, tunawapa makazi yao kwa sababu ya kutulinda sisi. Hatufanyi hivyo ili wawalinde CCM peke yao. Hatufanyi hivyo ili kulinda. Kama CCM imekataliwa kwenye mji huu, kwa nini wang'ang'anie kuingiza CCM madarakani? Na sisi tumeshaamua hatutoi ushirikiano kwa mwenyekiti yoyote aliyekamatwa. Na haya ndio maagizo ya chama kwa mwenyekiti yoyote aliyechaguliwa. Na haya ndio maagizo ya chama chetu ya kwamba hakuna kutoa ushirikiano kwa mtu yoyote aliyepachikwa hakuchaguliwa na wananchi. Na hapa Kigoma mjini tumeamua, na ndio maelekezo ya kamati ya uongozi ya jimbo, kwamba mitaa yote 67 ambayo CCM wameipora tunakwenda mahakamani. Tunafungua kesi 67. Tunamshtaki msimamizi wa uchaguzi wa manispaa, tunamshtaki msimamizi msaidizi wa uchaguzi, tunamshtaki huyo aliyomtangaza kushinda. Tunataka kuhakikisha hatulalamiki tu, bali tunachukua hatua za kuwarudishia haki zenu. Huu ni uchaguzi, huu ni uchaguzi wa kawaida kabisa, uchaguzi wa mtaani, uchaguzi wa kwenye kitongoji, uchaguzi wa kwenye kijiji. Iweje uchaguzi kama huu vyama vya upinzani badala ya kushindana na CCM vishindane na vyombo vya dola? Kwa sababu hapa Kigoma sisi hatukushindana na CCM. CCM walipotea kabisa, mliwaona? Mliwaona mjini hapa CCM walipotea kabisa, hawakuwepo. Mikutano yao walifanya mkutano mmoja tu, wakatafuta vijana wa jogging huko ndio wakawapeleka, hawakuwa na watu. Sisi mikutano yetu imefanywa na viongozi wetu wa ngazi ya jimbo na ilikuwa inajaza watu. Mkutano wetu wa kufunga pale center, watu wamenyeshewa na hawakuondoka kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo chama kilivyo imara hapa. Leo hii, juzi wametunyang'anya ushindi, leo tunakutana Kawawa hapa, na walitaka kusema uwanja wao tusije, tukawaambia tunakuja, fanyeni mnachotaka. Tumekuja, hatujaja. Tumefanya mkutano, hatujafanya. Wamefanya nini? Huu ni mji wetu, tunaweza kufanya chochote na hawana uwezo wa kutufanya chochote. Kwa hiyo uchaguzi wa ngazi hii unawezaje kufanya vyama vya upinzani vishindane na vyombo vya dola? Hatukushindana na CCM. Na nataka niwaambie CCM, nataka nimwambie mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan, kama kuna kosa Ambalo Chama cha Mapinduzi wanafanya ni kusarenda siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama vikishaonja madaraka ya kisiasa kama hivyo wanavyofanya, watakaofuata kushughulikiwa ni CCM wenyewe. Hivyo vyombo vitawaondoa CCM madarakani. Tunayoyaona yakitokea Angola, tunayoyaona yakitokea Mozambique ni makosa ya Frelimo na MPLA kusarenda siasa kwa vyombo vya dola. Ndio maana muda wangu wote nilivyokuwa mbunge, katika jambo nilikuwa nalipigania kwa nguvu zangu zote ni kuiondoa idara ya usalama wa taifa kwenye makucha ya Chama cha Mapinduzi. Nikawapigania mageuzi ya TIS, idara ya usalama wa taifa, kwa sababu ni kosa kubwa sana kuiondoa nchi kwenye demokrasi kuipeleka kwenye securocracy. Securocracy ni nchi inayoendeshwa na vyombo vya dola. Demokrasi ni nchi inayoendeshwa na watu kupitia vyama vyao vya siasa. Kosa kubwa ambayo CCM wanafanya, na kosa hili namweleza Rais Samia alitazame kwa makini, namweleza katibu mkuu wa CCM Nchimbi alitazame kwa makini, ni kusarenda siasa na kazi ya siasa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kosa kubwa sana. Kinachotokea Mozambique, kinachotokea Angola, kitatokea Tanzania. Na sisi tulikuwa tumeshavuka hatua hiyo. Tulikuwa tumeshavitenganisha vyombo vyetu. Nchi yetu ni ya kikatiba. Katiba yetu pamoja na ubovu wake imeweka mipaka, chombo gani kinafanya nini. Kazi ya siasa ni kazi ya vyama vya siasa, na kazi ya siasa ni kazi ya ushawishi. Chama cha siasa ambacho kinashindwa kushawishi halafu kinaegemea dola, siku kinaondoka hakitajua, na kudondoka kwake kutakuwa ni kudondoka kwa mshindo mkubwa sana. Ndio maana Mkapa na Kikwete walifanya makusudi kutenganisha vyombo vya dola na siasa. Sio kwamba walikuwa ni wajinga wao. Walifanya makusudi, wanajua kwamba huko tunakokwenda watu wataitoka CCM, watachagua chama kingine. Watu wasichoke CCM wakachoka na vyombo vya dola. Sasa hivi vyombo viwili vya dola nchini vimeshakuwa politicized. Polisi na idara ya usalama wa taifa. Politicized, totally politicized. Imebaki jeshi tunalijawa politicized. Na siku mkiona na jeshi linakuwa politicized, nchi haitakuwa salama. Kwa badala ya kuelekea huko, juhudi zinapaswa kufanyika kuviondoa vyombo vya dola kwenye shughuli za kisiasa, ili siasa ifanywe na wanasiasa. Wanasiasa tubishane kwa hoja kama tulivyokuwa tunabishana kabla. Tujenge hoja zetu, watu muamue kama ilivyokuwa kabla. Mbona tulikuwa sawa tu? Mbona uchumi wa nchi ulikuwa unakuwa kwa kasi sana tu? Hakuna nyakati ambao uchumi wa taifa hili umekuwa kwa kasi kama wakati wa Mzee Mkapa na wakati wa Mzee Kikwete. Na kulikuwa kuna demokrasi, watu walikuwa wanachaguliwa. Hawa kina Mzee Mambo hawa wamechaguliwa uchaguzi wa kwanza wa madiwani wa kwanza nchini kufanyika 1994, wa kwanza wamechaguliwa kwa madiwani hao. Yaani mara ya kwanza tunafanya uchaguzi wa madiwani wa vyama vingi, tumetoa madiwani hapa hawa kina Mzee Mambo. Nini kiliharibika? Huyu amekuwa meya Ruaha pale kuna mamea wawili pale wa upinzani. Nini kiliharibika? Lakini ndio nyakati ambayo mji wetu ulipata hamasa kubwa ya kimaendeleo, si ndio? Si ndio?
Watu wa Kigoma walikuwa hawajui kwamba halmashauri inaweza kuwa na mabasi ya kubeba wanafunzi. Tulianza kuyaona wakati Mzee Mambo ni meya wa mji huu, si ndio? Watu wa Kigoma walikuwa hawajui kwamba mnaweza mkafanya miradi mikubwa ya maendeleo ya mabarabara katika miji. Watu wameanza kuona wakati Ruhava ni meya wa mji huu, si ndio? Na wakati wa meya wa chama kingine cha upinzani alikuwepo hapo hapa. Mnaweza mkaona namna gani demokrasi ni tamu. Kwa nini watu waharibie demokrasi? Kwa nini wahangaike na mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kijiji? Kule Kagunga kule leo wameenda mapolisi zaidi ya 200 kwenda kuumiza watu. Watu wamechagua mwenyekiti wao. Aliyeshindwa wa CCM kakiri, nimeshindwa, mtangaze huyo ACT aliyoshinda. Mtendaji anakataa. Wananchi wakachukua hatua. Sasa wewe polisi, inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Mazingira gani haya ambayo tunayo? Mambo mawili makubwa ambayo yameamuliwa na chama chetu. Moja limesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Leo mwenyekiti kiongozi wetu wa chama taifa Dorothy Semu ametoa tamko la awali la chama kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mambo mawili makubwa ya kuzingatia kwa watu wa manispaa ya Kigoma Ujiji. La kwanza, ametamka uamuzi wa kamati ya uongozi ya chama tuliokaa jana usiku ya kwamba hatuyatambui matokeo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa na tunataka uchaguzi urudiwe. Lakini kabla ya kurudiwa, sheria ya uchaguzi iandikwe upya, mchakato wa katiba mpya uanze, ili tuwe na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia huo uchaguzi utakaorudiwa. Na kwa ajili hiyo kiongozi wetu wa chama Dorothy Semu ametangaza chama chetu kinaanza zoezi la kuwasiliana na vyama vingine makini vya upinzani kwa ajili ya kujadiliana namna gani ya kuhakikisha kwamba tunaanza mchakato wa katiba mpya na sheria ya tume huru ya uchaguzi ili kuja kusimamia huu uchaguzi. La pili, kiongozi wa chama ametangaza kwamba kwa wakati huu mpaka hapo chama kitapotoa maelekezo mengine, hatutatoa ushirikiano kwa wenye viti wa CCM waliotangazwa kuchukua mitaa yetu, vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Haya ndio maamuzi makubwa ambayo chama chetu kimeyatoa na kimeyatangaza rasmi leo kwenye vyombo vya habari. Na kwa hapa Kigoma mjini na sehemu nyingine za Tanzania, kila mtaa tunakwenda mahakamani. Kwa wananchi wa Kigoma mjini tujiandae na mchakato wa mahakamani. Tumeshazungumza na wanasheria, wanasheria wako tayari kuanzia kesho kesi zinaanza kuandikwa, tunaenda kuwashitaki wote ili chaguzi zote zirudiwe, tuzifanye chini ya mazingira mpya. ACT Wazalendo, wangapi wanaunga mkono maelekezo hayo ya chama? Wanyoshe mikono niwaone. ACT Wazalendo, taifa la wote, taifa la wote, mitaa ya wote. Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana.